Hujambo mtazamaji wa UBC TV, leo ikiwa ni tarehe mosi mwezi Februari mwaka 2022, na ukaribisha katika taarifa hii ya habari, tukianza kwanza na muktasari wake. Hafla ya maamuzi ya mwisho ya bomba la mafuta ghafi yafanyika Kololo. Ujumbe kutoka Zambia umo nchini kwa ziara ya kimafunzo. Kiongozi wa mapinduzi Burkina Faso awa rais wa mpito. Katika habari yetu ya kwanza, Rais Yoweri Museveni akiwa katika uwanja wa sherehe wa Kololo mjini Kampala katika hafla ya maamuzi ya mwisho kuhusu bomba la mafuta ghafi kati ya Uganda na Tanzania, amesema amefurahishwa na ushirikiano uliopo baina ya nchi hizi mbili. Rais Museveni anaelezea kwamba anaamini kuwa mradi huo wa EACOP utafungua fursa zingine za ushirikiano wa kibiashara na mataifa mengine pia. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika hafla hiyo. Bomba hilo la mafuta litakuwa likisafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima hapa nchini hadi Chongoleani, Tanzania. Hafla hiyo imehudhuriwa na makampuni mbalimbali ya kimataifa ambayo ni wabia wa mradi huo. Katika hotuba yake kwa niaba ya Rais Samia Suluhu, Dr. Philip Mpango amesifu uhusiano imara uliopo kati ya Tanzania na Uganda katika mradi wa ujenzi wa bomba hilo la mafuta ghafi. Mheshimiwa Mpango anasema mradi huo utaleta fursa mbalimbali za ajira na utavutia zaidi wawekezaji, mbali na kusaidia kufufua upya uchumi wa nchi hizi mbili ulioporomoka kutokana na janga la COVID-19. Kulingana na Mheshimiwa Mpango, Tanzania imeshalipa fidia kwa waathiriwa wa mradi huo katika mikoa minane.
The same Albert Valley, but Congo side, there is petroleum there. There is petroleum in South Sudan. I think our Tanzanian brothers are also looking for petroleum in the Lake Eyasi area or something like that. I heard something like that. There is also likely to be petroleum in Burundi. So this East African crude pipeline may end up being a nucleus for the East African crude effort.
We recall that together with Her Excellency Samia Suluhu Hassan, you directed the parties involved to quickly finalize pending matters for the formation of the EACOP project, for the formation of the EACOP company, and attainment of the final investment decision for the EACOP project. We are now pleased to see that the parties to the EACOP project have complied with that directive.
Ujumbe kutoka bunge la nchini Zambia umo nchini katika ziara ya kimafunzo na kupokelewa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Robinah Nabbanja. Wakiwa hapa nchini, wajumbe hao wanatarajiwa kukutana na uongozi katika wizara, idara na mashirika mengine ya serikali. Leo hii ujumbe huo umekutana na Waziri Mkuu nchini na kiongozi wa biashara bungeni, ambapo mkutano huo ulifanyika katika ofisi ya Waziri Mkuu Kampala. Uganda na Zambia zina uhusiano wa muda mrefu kutoka enzi za kupigania uhuru miaka ya 70. Kama ilivyo hapa nchini, Zambia pia ni nchi inayounga mkono uongozi wa kidemokrasia. Naibu spika wa kwanza wa bunge la nchini Zambia, ambaye pia ameuongoza ujumbe huo kuja nchini, Malungo Chisangatano, amesifu uhusiano imara uliopo kati ya nchi hizi mbili.
Elections. I congratulate you on that respective milestone. So, of course, our Ugandan Parliament team is also about 1 year in the new term.
She gave them highlights on the mandate of the Office of the Prime.
Baraza la biashara la Afrika Mashariki, East Africa Business Council, limearifu kusikitishwa kwake kutokana na kile ambacho linasema kuwa ni kushindwa kwa sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Wizara za Muungano wa Afrika Mashariki kutekeleza wajibu wao wa kuendeleza biashara huru eneo la Afrika Mashariki. Mkurugenzi wa utendaji katika baraza hilo, John Bosco Kalisa, anahimiza mashirika ya forodha kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuchangia katika utimizaji wa malengo ya muungano wa jumuiya hiyo kwa kuondoa vikwazo vya kibiashara.
See even those revenue. So what I've seen that now this has become just an avenue for corruption, and that is very frustrating. It's an avenue for corruption. We need to be bold and talk about it. Why trade agencies are not doing their work. With all the infrastructure, it's not an issue of infrastructure. Someone talked about the scanner. The scanners are not working.
A challenge of high authorities. What do I mean by high authorities? Whenever we bring our complaints to our immediate supervisors, they say, this one is beyond my understanding. It means that there is someone who is somewhere, maybe highly.
I would only challenge the Secretariat to actually come to the ground. East African Community is not for the heads of the state. We are the East Africans, and we are the stakeholders. So whenever you're forming up policies, then let's have a harmonized system whereby everything else is understandable to almost everybody across the board.
These issues are not just going to end here. They are going to be escalated, elevated to the high level. This is what we've seen, and that is the reality check we've done. We've been on the ground. No one will deny that ABCCO was not in Mutukula. We are on the ground, things are not happening. And the people have spoken, and their voice need to be heard.
Unaendelea kutizama taarifa hii ya habari na hii ni UBC TV. Shirika la Mempro limefanya hamasa wilayani Nebbi, ambapo pia mbunge wa kike wa wilaya hiyo Agnes Asibu aliongoza katika hamasa hiyo inayolenga kuinua elimu kwa mtoto wa kike wilayani Nebbi. Haya yamejiri baada ya kuongezeka kwa mimba za utotoni katika wilaya hiyo. Kuongezeka kwa mimba za utotoni wilayani Nebbi kwa asilimia 28 kumepelekea shirika la Mempro Uganda kuongeza juhudi katika hamasa juu ya elimu kwa mtoto wa kike. Shirika la Mempro Uganda linajikita katika masuala ya elimu kwa mtoto wa kike.
So we thought that it's very important that we mobilize our stakeholders, we mobilize the children, we mobilize the parents, the leaders together to do this advocacy work.
So that we encourage many parents to return their children to school as one of the ways that will help our nation develop.
Let's do away with all these social cultural norms that inhibit girls' right to education, and let's create a platform for them to be in school, for them to enjoy the right of education, and for them to be better people for themselves, but also for the nation.
Mbunge wa kike wa wilaya hiyo Agnes Asibu anasema visa vingi vya ulawiti ambavyo haviripotiwi. Kuna visa vingi vya ulawiti ambavyo haviripotiwi. Badala yake wazazi wa wasichana hao huamua kutatua kesi hizi nje ya mahakama, ambapo pia waathiriwa wanahitaji usaidizi wa kisaikolojia.
Anybody who is handling such cases and yet the law does not allow them to handle should be dealt with, as simple as that. And sometimes you find even the parents compromising so that they handle it locally. The only thing, we are to collect such categories and we dump them so that it serves a lesson to every parent or any lower authority who is trying to handle such cases.
Kulingana na afisa wa maendeleo ya jamii wilayani Nebbi, Okiria Joseph Peter, uzembe wa wazazi, ukatili wa kingono, imani za kitamaduni ni miongoni mwa vichochezi vya vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa wasichana wadogo.
Before even the advent of Corona, we still had these high numbers. Before the advent of Corona, we were having 26%. When Corona came in, it was 28%. It simply augmented the situation. So it means it was still a high percentage.
Wilaya ya Nebbi iliongoza kwa mimba za mapema mwaka 2021 ambapo zaidi ya wasichana wadogo 9,000 waliripotiwa kubebeshwa ujauzito.
Before even the advent of Corona, we still had these high numbers. Before the advent of Corona, we were having 26%. When Corona came in, it was 28%. It simply augmented the situation. So it means it was still a high percentage.
Afisa wa afya wa wilaya ya Nebbi aliyepo kwa muda, Dr. Justin Okwairoth, anaarifu kuwa ni wasichana wajawazito 750 tu walioenda kufanyiwa uchunguzi wa afya, ambapo asilimia 17 ya wasichana hao walijifungua kwa upasuaji.
Cesarean section, one of the indications is obstructed labor, which is more common in young girls because the pelvis is inadequate and the babies cannot pass through, the labor get complicated and the mothers have to be operated.
Shirika la Mempro Uganda linatoa wito wa juhudi za pamoja kutoka kwa wadau katika kuhamasisha elimu kwa mtoto wa kike na kupunguza mimba za mapema. Na tunaendelea na taarifa zaidi. Hii ni UBC TV. Mkuu wa misheni za muungano wa IGAD nchini Bi Lucy Dax Bacha anatoa wito kwa nchi na chama za IGAD kukamilisha maelewano ya IGAD ambayo bado yapo katika muundo wa rasimu ili waweze kuendeleza utekelezaji wa amani na usalama kwa nchi hizo. Haya yamesemwa wakati wa mkutano wa tatu wa kamati ya wataalam unaolenga kukabiliana na kupambana na tishio la utengenezaji wa vilipuzi na pia kuunda mikakati ya kieneo kuendeleza usalama kwa nchi wanachama katika IGAD.
States can intervene in a timely fashion and protect our citizens from such factors as terrorism.
The problem is real and it calls for, first of all, making sure we have a common strategy to counter this threat of IEDs, but also the other aspect of cooperation, sharing of information, sharing of experiences is very critical in this effort. And
Yesterday there were a blast in Kenya, there is a blast in Mogadishu, there is an attempted blast in Ethiopia, in Sudan, in South Sudan, everywhere. Therefore, it is the high time just to have this regional strategy to counter improvised explosive devices used by the terrorist groups and violent extremist organizations.
Sasa tuelekee studio ya matangazo kwa ajili ya kupata matangazo ya hapa na pale.
Enjoy convenience today with Airtel Money School Pay, FlexiPay or Bridge Schools. To pay school fees using Airtel Money for Bridge Schools, dial *185#. Select option 6, School Fees. Select option 1, Bridge Schools. Enter pupil ID. Enter the amount. Enter the PIN number to complete payment. Pay school fees conveniently using Airtel Money. Airtel Money. Instant, secure, borderless.
All eyes are on Africa. All eyes are on Cameroon. All eyes are on UBC. The drama, the heartbreak, the suspense, tears, joy and celebrations in the biggest sporting event on the continent. In one place, UBC. Call your public broadcaster today and grow your business with us. 0752 265 827 and 0776 611 540. UBC, inspiring Uganda.
Transact and win money after money with Airtel Money. 1.5 billion shillings in cash prizes up for grabs. The more you transact, the higher your chances of winning. Airtel Money. Instant, secure, borderless.
Karibu kutoka studio za matangazo na habari kutoka Burkina Faso zinasema kwamba uongozi wa kijeshi nchini humo umetangaza kurejesha katiba na kumtaja kiongozi wa mapinduzi Luteni Kanali Henri Sandaogo Damiba kuwa rais wa mpito. Hatua hii imekuja wiki moja baada ya kutoa mamlaka katika nchi hii ya ukanda wa Sahel. Kanali Cyprien Kabore, msemaji wa serikali ya kijeshi, ndiye aliyesoma uamuzi huo kupitia televisheni ya taifa nchini humo. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa katika ukanda wa Afrika Magharibi, Saleh Annadif, anasema mazungumzo kati yake, wajumbe wa ECOWAS na uongozi wa kijeshi yamekuwa ya wazi. Juhudi hizo za mazungumzo zinakuja muda mfupi baada ya Umoja wa Afrika kusimamisha wanachama wa Burkina Faso kufuatia mapinduzi ya Januari 24. ECOWAS nayo ilisimamisha wanachama wa taifa hilo tangu siku ya Ijumaa na kuonya juu ya uwezekano wa vikwazo kulingana na matokeo ya mazungumzo na viongozi wa kijeshi. Rais aliyeondolewa madarakani Roch Marc Christian Kabore bado yuko kizuizi cha nyumbani. Na hivi sasa utabiri wa hali ya hewa unafuata na Kutesa Mili.
Ya hali ya hewa, mtangazaji naitwa Kutesa Mili. Habari ya jioni. Bado tuko na vipindi vya mvua ya rasharasha kuzunguka ziwa la Victoria na kurudi sehemu za kusini ya nchi yetu, lakini sehemu za kaskazini bako wameendelea mbele na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na vumbi ndani, na hii imetokea kwa ajili ya sindikizo la juu na kwa kusukuma vipindi vya vumbi pamoja na upepo baridi ndani la nchi yetu. Ndio vipindi vya upepo tunaona siku hizi pamoja na jua kuchomoza na vumbi ndani, lakini mvua naona kwamba kuna vipindi vinatoka sehemu za ziwa la Victoria, ndio vipindi vya mvua tu kuendelea mbele kupata sehemu za kusini la nchi yetu pamoja na kuzunguka ziwa la Victoria. Kesho asubuhi nitajua kuamka na vipindi vya mvua kunyesha ya rasharasha kuzunguka ziwa la Victoria kurudi sehemu za kusini za magharibi, lakini sehemu zingine wanaenda kuendelea mbele na vipindi vya jua kuchomoza Pamoja na mawingu. Bado naona kwamba mambo hatabadilika sana, tunaenda kuendelea mbele na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu sehemu za kaskazini la nchi yetu. Taendelea mbele na vipindi vya mvua ya rasharasha kuzunguka ziwa la Victoria pamoja na sehemu za kusini za magharibi. Joto la jua linatarajiwa kuwa katikati ya 31 hadi kwa 32 sehemu za kaskazini la nchi yetu, 28 mijini ya nchi yetu Kampala hadi kwa 29 sehemu za ziwa la Victoria. Labda kwa milima ya kawaida tunaona kwamba inaenda kwenda kufika kwa 24. Mwenye anataka kutoka ndani ya nchi yetu kutembelea miji kadhaa duniani na kuelezea kwamba Nairobi pamoja na Paris tajua kupata vipindi vya mvua ya rasharasha na joto kufika 25 sehemu hapa ya Nairobi. Moscow inatarajiwa kuwa na baridi sana, lakini Dubai inatarajiwa kuwa na vipindi vya jua kuchomoza sana na joto kufika 24. Asante sana kunitazama. Naitwa Kutesa Milly, tuonane kesho.
Na hivi sasa muktasari wa habari unakuja tena kwako. Hafla ya maamuzi ya mwisho kuhusu bomba la mafuta ghafi yafanyika Kololo, Kampala. Ujumbe kutoka Zambia umo nchini kwa ziara ya kimafunzo. Kiongozi wa mapinduzi Burkina Faso awa rais wa mpito. Sina la ziada mtazamaji wa UBC TV, ila nasema asante tu kwa kutizama taarifa hii mwanzo hadi mwisho.
All eyes are on Africa. All eyes are on Cameroon. All eyes are on UBC. The drama, the heartbreak, the suspense, tears, joy and celebrations in the biggest sporting event on the continent. In one place, UBC. Call your public broadcaster today and grow your business with us. 0752 265 827 and 0776 611 540. UBC, inspiring Uganda.
107.3 Kampala, 96.9 Mbale, 95.7 Jinja, 98.6 Soroti. You are all covered.
UBC Butebo.
Nyikwa dola wini kune. Abasoga buliyo. Atekeri na itesa ibijasesi.
UBC Butebo.
All eyes are on Africa. All eyes are on Cameroon. All eyes are on UBC. The drama, the heartbreak, the suspense, tears, joy and celebrations in the biggest sporting event on the continent. In one place, UBC. Call your public broadcaster today and grow your business with us. 0752 265 827 and 0776 611 540. UBC, inspiring Uganda.
Buri munya-Uganda nayetenga amakuru marungi. UBC West eine amakuru marungi kandi agarikwesigwa. Reero za puroguraamu zaayo ziri omu Runyakitara hamwe n'Orufumbira. UBC West eine tekinologiya ey'omurembe erikugibaasisa kuhika omu bicweka byona omu ihanga nangu n'aheeru y'eihanga.
Tukwatire aha frequencies ezi: Kisoro 97.7 Fama, Kabale 93.7 Fama, Hoima 99.1 Fama, Kampala 105.7 Fama, Mbarara 97.4 Fama, Fort Portal 98.8 Fama, Masindi 105 Fama. Hurikiriza UBC West ohurire embaganiza. UBC West, empika hoona.
Up next on UBC, brought to you by
Keep the lights on. Use Airtel Money to pay for all your Yaka bills conveniently. Open the My Airtel app to buy Yaka units. Airtel Money. Simple, secure, borderless.
Tukwaniriza mwezi ogwokubiri omwaka 2022, kubuuzaako gyonna gy'otusizaako engalo, era nsuubira omwezi guno gugenda kubeerera gwa mirembe. Nze Mario Nakitene ne Yusufu Ssenyemu ali ku lulimi olw'obubonero. Tegeeza muno nti twayingiddewo dda, wabula nga yeeteekateeka okutega. Katulabe ebyo ebikulu ebisinze ku galeero, tukomewo nago mu bujuvu. Mu UBC leero endagaano esembayo ku by'amafuta eteereddwako emikono. Ate era abasuubuzi abagobeddwa ku nguudo batandise okuyingira obutale. Mu UBC leero ogenda kulaba aba boodabooda e Lubaga baweereddwa wiiki emu okutereeza pikipiki zaabwe, nga n'ab'Ennebbi basitukiddemu okulwanyisa eky'abaana okuzaala nga tebaneetuuka. Weewaawo butereevu tuyingiddewo nago mu bujjuvu. Nzikiriza ntandike.